Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Profesa Kashaga. Leo ningependa kuweza kuzungumzia swala zima la kuongeza unene na kuwa na mwili na wenye sia, wenye afya. Kuna watu kadhaa wanasumbuliwa na tatizo la kuwa na mili midogo na umri ukiwa ni mkubwa. Kuta mtu ana miaka 20, miaka 30, lakini mwili wake ni kama yuko darasa la pili au darasa la tatu. Kwa hiyo kupotea kwa mwili kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuzoofika kiafya, labda mtu kafikwa na maradhi, kaumwa muda mrefu, sehemu ya mwili wake imepotea kutokana na changamoto alivyokuwa anaumwa, hawezi kula na mawazo kadha wa kadha yanamsumbua katika kuumwa kwake. Hivyo basi akapelekea mtu kuruzi na kupoteza mwili wake na uzito wake kutokana na changamoto za kuumwa. Nafikiri wote sio wageni kabisa kuhusiana na changamoto hizi za kuumwa. Hiyo ni sababu namba moja ambayo inapelekea mtu kuweza kupoteza mwili wake. Sababu namba mbili ni msongo mkubwa wa mawazo ambao hutokana na kesi mbalimbali za kimapenzi, za kikazi, za kifamilia, all in all kwa kile kinachokuzunguka ambacho kinakupa tension kubwa, kinachukua nguvu kubwa ya kuwaza, hautamani kula, hautamani kitu chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho automatic kinapelekea kuweza ku lose weight kwa haraka zaidi na mtu kawa umedhoofika. Kwa mfano unajikuta ukala tu keki na maji ukajihisi umeshiba kwa sababu hutamani chakula kulingana na mawazo na msongo wa mawazo uliokuwa nao. Iko ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kuweza ku lose weight na vitu ambavyo vinapelekea mtu kuwa mwenye siha nyembamba, mtu mwenye mwili mdogo na kuweza kuwa amedhoofika. Na sababu namba tatu ni kukosa appetite ya kula mara kwa mara. Hauumwi, hauna mawazo, lakini haupendelei kula mara kwa mara. Na sababu namba nne, haupendi kula vyakula vya fat, protein na lipids. Kwa hiyo hauli vyakula vyenye mafuta vya kuongeza joto katika mafuta na kukuza mwili na kujaza mwili. Wewe labda unapenda kula chocolate, unapenda kula ice cream, unapenda kula chips, yani vyakula fulani ambavyo havieleweki kwa diet yako sio nzuri. Kwa hiyo automatic kuwepo kwa sababu kadha wa kadha inapelekea mtu kuwa na mwili mdogo ambao huendani na umri wake, hauendani na personality yake. Kwa hiyo japokuwa kuna watu so far wana miili ya asili kutoka familia iliyokuwepo, lakini asili hiyo huja kutokana na nature ya maisha waliokuwa wanaishi katika familia, lakini kila mtu ana mwili mkubwa na kila mtu anaweza kuwa na mwili mwembamba kulingana na situation tofauti tofauti. Kwa hiyo tunao furaha kwamba kuwatangazia kwa wale wote ambao wanapenda kuregain, kuongeza mwili, kufanya miili yao iwe mikubwa, kunenepa na kuweza kunona, dawa ipo na inaweza kuwasaidia. Na dawa hii iko katika mifumo ya aina mbili. Dawa ya kwanza ni ya kunywa kwa ajili ya kusafisha tumbo, kutoa uchafu na takataka zote na kuweza kuleta appetite ya kula ili uweze kupenda kula mara kwa mara. Na utapoweza kupenda kula mara kwa mara, tutakupa lishe maalum ambayo imetokana na asali, karanga, mbegu za maboga, ufuta na tende kuweza kubusti ule mwili, kwa sababu vitu vyote ambavyo vinapatikana ni fat, protein na lipids, ni kuweza kubusti ule mwili. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia dawa kwa kula, inasaidia kurutubisha na kujenga mwili kuwa na sia na afya njema. So far pia tutakupa na elimu ya kukuguide, ya kuweza kukuelekeza ni vyakula gani upendelee kula ili kuweza kuongeza uzito na kuweza kunona, ili uweze kuwa mtu mwenye sia na afya njema. Kwa tips mbalimbali na mambo mengine ukitaka kujifunza, basi wasiliana nami kwa kupitia namba yangu ya simu jumlisha 2556543054, Profesa Kashaga.